Grace Wanjiru na Lawrence Waweru wamesalia na hofu chungu nzima baada ya mwanamke mmoja ambaye walimjua kama jirani wao kutoweka na mtoto wao wa miezi 3 katika eneo la Kiamunyeki Lanet. Kulingana na Wanjiru, jirani huyo alikuwa akiuliza maswali kuhusiana na umri wa mwanao na kwamba alikuwa akimsaidia kumbeba mwanawe kila alipokuwa akiendelea na biashara yake ya kuuza vibanzi kando ya barabara. Uchunguzi wa polisi ukidhihirisha mshukiwa Gladys Wamaitha alizungumza mara ya mwisho kwenye simu yake karibu na jumba la Electricity mjini Nakuru. Kwingineko katika eneo la Kabatini Bahati, kaunti ya Nakuru, boma la chifu wa eneo hilo John Thuo liliteketezwa moto katika kile kinachohusiana na mapenzi. Inadaiwa Chief Thuo ambaye alimpa talaka mkewe wa kwanza na kuoa mke mwingine alikuwa na mwanamke mwingine wakati mke wa pili aliyekuwa amehudhuria mazishi nyumbani kwao alipowafumania na kuzua rabsha kabla ya kuteketeza nyumba hiyo na kutoweka. Chifu huyo hata hivyo alikana madai kwamba alifumaniwa na mwanamke mwingine nyumbani kwake. Katika kaunti ya Mombasa, Waislamu walikusanyika katika maeneo tofauti ya mji wa Mombasa kuendelea kuadhimisha sherehe za Eid. Jamaa na marafiki walifika katika maeneo ya burudani kusherekea kwa pamoja kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wenyeji wa eneo la Changamwe wakinufaika baada ya wafanyabiashara kutoa maji ya bure kwa wenyeji ambao kwa muda sasa wameathirika na ukosefu wa maji katika eneo hilo. Hatimaye hapa jijini, zaidi ya wakazi 57 katika eneo la Tasia walioathiriwa na mkasa wa moto uliotokea katika eneo hilo wiki jana wamepokea msaada wa blanketi na vyakula kutoka kwa mfanyabiashara mmoja hapa jijini.
Na watu waache kufanya hii legal connection kwa sababu hii ndio inafanya watu wanapoteza mali yao.
Mfanyabiashara huyo aliwahimiza viongozi wa kaunti ya Nairobi kuweka mikakati ya kuzuia visa kama hivi kutokea na kupelekea kuathirika kwa wakazi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.